Mayele, umepoteza nafasi nyingi sana leo, pengine shida ni nini? Pressure kukutana na Yanga ama shida ilikuwa nini hasa?
Cha kwanza siwezi kusema ni pressure, ila haikuwa kweli kwangu nzuri tu kwa siku ya leo basi. Maana ni kweli nimepata nafasi na nimepoteza. Hilo ni swala mimi mwenyewe kwenda kujiuliza ili baadaye niweze kufanya vizuri.
Tuzungumzie ile nafasi ambayo shuti lilipigwa rebound ambayo ilibidi uchague engo tu, pengine ni hofu ya Diarra kwamba kuna golikipa pale mkubwa pale.
Hapana, cha kwanza nilikuwa nahisi niko offside.
Ulihisi uko offside,
Afu uwanjani kelele ni nyingi, kwa hiyo hata ile utulivu wa wenzangu kuniambia labda nitulie au ni shoot sikuwa nao, wala sikusikia chochote. Kwa hiyo nilihisi niko offside, kwa hiyo nilipiga kwa matukio mawili. Moja nipige nifunge, lakini pia nipige ili mradi hata kama iko offside.
Lakini si huwa wanasema hata kama unahisi upo offside fanya maamuzi, alafu kibendera ndo kitaamua kama ulikuwa offside ama sio offside, lakini mara ya mwisho fanya maamuzi.
Hilo ni kweli, lakini ukishaweka tempo ya kwanza ile ndio inamaliza mchezo. Kwa hiyo mimi nilienda pale na akili ya offside. Kwa hiyo ndo maana hata tension kubwa yani ilikuwa ishapotea, hata nikifunga ila nikajaribu napo haikuingia.
Lakini kuna namna yote kulikuwa unapata pressure kucheza na Yanga kwamba hii ni timu kubwa, ulikuwa unapata pressure.
Pressure ipo kwa sababu ukicheza na watu waliokuzidi lazima uwe na pressure. Sababu wao wametuzidi pakubwa. Pressure ilikuwepo, lakini haikuwa pressure kubwa kutusumbua kutushindwa kucheza mechi.
Pengine sasa nini watarajie mashabiki wa Mtibwa Sugar, mashabiki wa Kasim Shaibu Mayele
Kubwa kwa mechi tano zilizopita nafunika kombe mwanalamu apite, ila nitafanya vizuri zaidi huko mbeleni.
mbeleni?
Hiyo ni ahadi, mechi itakayofuata nitawafurahisha zaidi.
Shukrani sana.
Shukrani.